Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 16 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la I Miss You, yani ninakukumbuka. Katika sehemu iliyopita msikilizaji, tulikuwa tumeishia pale ambapo Clarence aliamua kuweka wazi hisia zake mbele ya Sharon na Sharon naye aliamua kuweka hisia zake wazi mbele ya Clarence. Kila mmoja alimwambia kwamba wakati wote amekuwa akimpenda mwenzake. Hiyo ni baada ya Lisa kuamua kurudisha penzi lake lote kwa mtaalamu Clarence na hata vita kutokea kati yao mara baada ya kuonekana kwamba Clarence yuko tena na Lisa. Bana. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa ndani ya sehemu hii hapa ya mwisho kabisa ya simulizi yetu tamu iitwayo I Miss You, yani ninakukumbuka. Simulizi hii shukrani za utunzi zimwendee yeye wa kuitwa Silent Killer, Heri Mpili au mwite Heri Disauza. Director Owen ambaye nimekuwa nawe tangu mwanzo mpaka hapa tulipofika katika swala zima la kukujuza nini kilijiri ndani ya simulizi yetu tamu ya I Miss You. Lakini pia shukrani zikuendee wewe msikilizaji ambaye tuko pamoja tangu mwanzo mpaka hapa, ambao umepata kupitia SMX App, shukrani sana, kupitia WhatsApp shukrani sana, kupitia YouTube shukrani sana. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi mpya iitwayo Siri ya Maisha na Kifo. Tutaendelea msikilizaji kufuatilia simulizi hiyo mpya na tamu kweli kweli ya kijasusi, kipelelezi na mapigano. Hapa tulikuwa katika ulimwengu wa mapenzi na tumeenjoy sana. Basi tumalizie burudani yetu kama ifuatavyo. Nakwambia kwamba msikilizaji, ilikuwa hivi. Habari mpya mjini ilikuwa ni penzi la Clarence na Sharon. Kwa hakika penzi lilinawili na kustawi mithili ya waridi katikati ya bustani ya Eden. Sharon my dear, ujue kwetu wanakukubali sana japo bado sijakutambulisha kama mpenzi wangu. Lakini je, unahisi kwamba wazazi wako watanikubali mimi? Clarence baba, nachoshukuru mimi wazazi wangu ni waelewa sana. Hivyo sioni kama utakuwa na chochote kile juu yako. Labda baba ndo ambaye anaweza kusumbua kidogo, ila mamangu hawezi kabisa kutuwekea kizuizi zaidi na zaidi ni kwamba atanipongeza tu kwa kuweza kukupata wewe. Ukweli ni kama mamangu anakukubali sana Clarence. Hata mimi nilianza kukujua wewe kupitia mamangu kabla hata sijaanza kusoma chuo. Kwani mamako ananijua mimi? Yeah, anakujua vizuri tu na hata wewe unamjua vizuri sana. Mamangu mimi ni Madam Betha, yule lecturer, yani mwadhiri ambaye alikuwa anawafundisha database. Do seriously? Yeah. I'm serious my dear. Madam Betha is my biological mother. Ukweli ni kwamba anakukubali sana na alikuwa ananiambia kwamba nisome kwa bidii ili niwe kama wewe. Du, ila watu mnasili nyie. Yaani kumbe Madam Betha ni mama wangu alafu hata hamsemi? Sijapenda kabisa kwa kweli. Kama nakumbuka, Madam Betha ndo mhadhiri ambaye alijitolea kumsaidia Clarence aweze kupata nafasi ya kuendelea na masomo ya shahada ya uzamili. Lakini pia alimwahidi kama angeweza kuhitimu shahada ya uzamili basi chuo kingeweza kuwa tayari kabisa kumwajili kama mkufunzi. Hatimaye Clarence alimfahamu mama mzazi wa Sharon ambaye wanafunzi wengi walikuwa hawafahamu japo alikuwa ni mwalimu wao. Iko sasa ndo kilikuwa kipindi ambacho Clarence aliweza kumjua Sharon kwa undani zaidi. Siri nyingi kuhusiana na maisha ya Sharon alizijua, ikiwemo umiliki wa ile nyumba ambayo alikuwa anaishi. Kwa kiasi kikubwa penzi la Clarence na Sharon lilinoga mno japo hawakutaka kuliweka hadharani. Hakukuwa na mwanafunzi ambaye alikuwa na uhakika wa 100% kwamba Clarence na Sharon walikuwa ni wapenzi. Ni skendo tu na tetesi ndizo ambazo zilikuwa zinasambaa kwa kasi sana. Wenye walipoulizwa kuhusu uvumi huo walikanusha taarifa hizo kwamba hazikuwa na ukweli wowote. Wakati Clarence akiwa ananenepa kwa kula na kusaza mahaba kutoka kwa Sharon, Lisa alikuwa anakonda kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Hakukuwa na upendo tena ndani ya penzi la Lisa na Nelly. Lisa aliamua kumbadilikia Nelly mazima huku akimlaumu kwa nini alimtoa mikononi mwa Clarence. Lisa hakuwa na mapenzi tena na Nelly na alishagamwambia kwamba anahitaji kurudi kwa Clarence wake. Kwa hakika kipindi kile ndicho kipindi ambacho Nelly na Lisa walijikuta wanateseka kwa pamoja. Nelly alikuwa anatumia muda mwingi kubembeleza penzi lake kwa Lisa, huku Lisa akiwa busy kubembeleza penzi kwa Clarence. Baada ya kuona mambo yanazidi kwenda kombo, Nelly aliamua kumtafuta Clarence kwenye simu na kuzungumza naye. Alishajua kwamba Clarence ndio chanzo cha matatizo katika penzi lake, hivyo akaona ni bora amalizane naye. Nelly alimpigia simu Clarence, kwa bahati njema ni kwamba alifanikiwa kumpata. Clarence, nisikilize kwa makini kijana. Kwa watoto waliofikia mimi na Lisa ni kubwa, hivyo haipaswi kabisa kuingiliwa na mtu yote yule. Mpaka kufikia muda huu mimi natambulika kwa wazazi wa Lisa na kinachosubiriwa ni ndoa tu. Sihitaji shari la mtu yoyote kwa sasa hivi, hivyo nachokuomba uache kabisa kumsumbua mpenzi wangu. Acha kabisa kumsumbua na kumfuatilia Lisa wangu mimi. Hebu ngoja nicheke kwanza. Japo bado sijakuelewa Nelly. Hivi Niache kumsumbua Lisa wako au Lisa wako aache kunisumbua mimi? Namaanisha wewe ukae mbali na Lisa. Brother Nelly, si ulisema kwamba sina uwezo wa kuweza kumtoa Lisa mikononi mwako brother? Brother kinyago ulichokichonga mwenyewe leo hii kinakung'ata kweli? Nilikwambia Nelly, swala la Lisa kuwa kwenye mahusiano na wewe ni mimi ndo ambaye naamua. Nilikwambia kwamba kabla hujapigana vita na mimi basi anza kupigana na moyo wa Lisa kuhakikisha kwamba unaondoa jina langu. Ni kweli kabisa ndugu yangu, nimeamini yale yote ambayo kunasema aise. Hasa nimeamini ni kweli kabisa siwezi kubato na wewe aise kwa chochote kile. Hata wengi walisema bwana, kama huwezi kupambana naye basi ungana naye. Clarence, mimi nampenda sana Lisa. Naomba unisaidie kwa namna yoyote ile ili nimpate Lisa wangu mimi. Matumaini yangu ni kuja kumuoa tu yeye miezi michache ijayo. Sikia Nelly, mimi sina muda kuhangaika tena na Lisa, hivyo utanisamehe kwa hilo kwa kuwa sitoweza kabisa kushirikiana na wewe kwenye masuala yanayomhusu Lisa. Wewe pambana kivyako. Na mimi Lisa atakuelewa tu. Mimi nakuhakikishia kwamba siwezi kurudiana na Lisa hata kwa kurogwa. Na sifanyi hivyo kwa kutaka eti kukusaidia wewe, hapana. Nafanya hivyo ni kwa kuwa natetea hisia zangu. Ukweli ni kwamba simpendi kabisa Lisa tena. Ikibidi mwambie kabisa aache kunifuatilia tu kwa sababu ataniharibia kabisa mahusiano yangu mimi. Dah, ni sawa ndugu yangu, ila kiukweli nateseka sana Clarence aise. Lisa ananitesa sana kijana mwenzako. Nelly kaka, niliwahi kuambia kwamba what goes around comes back around. Maumivu ulionayo kwa sasa hivi ulishawahi kuelekezea kwangu. Bado picha inaendelea kaka. Hata lile ambalo lilifanyika kwa mamangu pia ipo siku litakurudia pia. Anyway, nakutakia bahati njema brother. Alikuwa ni maongezi kati ya Clarence na Nelly kupitia njia ya simu. Kama ilivyo desturi msikilizaji, kwa watu kufanya sherehe katika siku zao za mfanano wa kuzaliwa, hatimaye zamu ya Clarence ilifika. Sharon aliamua kuandaa tafrija ndogo kwa ajili ya kuweza kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa wa kipenzi chake Clarence. Baadhi ya marafiki wa karibu wa Clarence pamoja na wanafunzi ambao alikuwa anawafundisha walihudhuria kwenye ile sherehe. Sherehe ile ilikuwa mnamo majira ya saa 3 usiku katika kikumbi kidogo tu kilichokuwa maeneo ya hosteli za wanachuo. Sherehe hiyo ilihudhuriwa na watu wasiopungua 20 na wasiozidi 30. Lisa hakuwa miongoni mwa watu hao waliokuwemo ndani ya ukumbi kwa wakati huo. Sababu kubwa kutokuonekana kwake ni kwa kuwa hakualikwa kabisa na Clarence. Ratiba ilianza kama ilivyopangwa, nyimbo mbalimbali za kumpongeza Clarence kwa kutimiza miaka kadhaa ziliimbwa. Muda wa kutoa zawadi kwa Clarence ulifika, marafiki walianza kumpelekea zawadi Clarence ambaye alikuwa yupo katika jukwaa kuu. Surprise kubwa katika sherehe ile ilikuwa ni Sharon. Clarence alipanga kumtambulisha Sharon kwa marafiki zake kuwa ni shemeji yao. Marafiki wote walipomaliza kupeleka zawadi, ilibaki zamu ya Sharon tu kupeleka zawadi kwa Clarence. Lakini sasa kabla Sharon hajaitwa mbele ya jukwaa, Lisa kaingia ndani ya ukumbi. Watu wote walishtushwa na ujio wa Lisa kwa kuwa walikuwa wanamfahamu kama ex-girlfriend wa rafiki yao. Mara baada ya Lisa kuingia ndani ya ukumbi, alipiga hatua moja kwa moja mpaka mbele ya jukwaa alipokuwepo Clarence. Alipofika alitoa zawadi ya saa katika mfuko wake, kisha akamwomba Clarence kwa unyenyekevu akubali kumvalisha. Clarence hakumkatalia Lisa kwa sababu hakutaka kabisa kumfezesha mbele za watu, ukizingatia mtoto wa kike alimletea zawadi kwa upendo tu. Clarence alinyosha mkono kisha akavalishwa sana Lisa. Pale pale Lisa alipiga magoti chini kisha akamtazama Clarence na kuanza kuongea. Clarence, hiyo saa inaonyesha muda. Muda huo ni huo ambao tunaishi sasa hivi na sio uliopita wala ujao. Laiti kama ningelikuwa na mashine ya muda basi muda huu usingeniona hapa, kwa sababu ningelikuwa nimerudi nyuma na kwenda kufuta na kurekebisha yale maovu yote ambayo niliwahi kukufanyia hapo awali. Kikweli kabisa najutia vitendo vyangu vyote nilivyokufanyia, vilivyokufanya umie na kuteseka. Nilikukosea wewe, nikawakosea marafiki zako, na mbaya zaidi nilimkosea mpaka mama yako. Clarence, I swear to God baba, I would never take you for granted again. Na nimeshapata funzo katika hili. Ukweli usiopingika ni kwamba kuishi mbali na wewe ni kitu ambacho sikihitaji tena kwenye maisha yangu. Naomba unisamehe Clarence. Maisha yangu bila wewe hayana maana yote ile kwa sasa. Kila nikikumbuka wema na upendo wako kwangu, huwaga nashindwa kabisa kuamini kama ni kweli mimi ndo nilikutenda kikatili kiasi kile. Kumbukumbu zako zinifanya nilie usiku kucha. Nakonda kwa ajili yako Clarence. Naomba unisamehe na tuwe kama zamani. Lisa aliongea maneno hayo huku akiwa amepiga magoti na akilia kwa uchungu sana. Watu wote ukumbini walibaki kimya huku wakiwa hawaamini kile kilichokuwa kinaendelea. Baadhi yao walihisi labda Clarence na Lisa walikuwa wanacheza filamu, kumbe hilo lilikuwa ni tukio halisi halisia, sio movie eti. Maneno ya Lisa yalimtoa machozi Clarence baada ya kukumbushwa maovu aliyokuwa amefanywa na mwanadada huyo. Mtaalamu alisahau kama aliwahi kuwa na mahusiano na Lisa, lakini ghafla akawa ametoneshwa kidonda.
Licha ya kutoneshwa kidonda, lakini pia alijikuta anamhurumia Lisa kwa kuwa alichokuwa anaongea kilikuwa kinatoka moyoni. Clarence alimshika mkono Lisa kisha akamuinua pale chini. Mona Lisa, mimi hapa mimi. Nilikupa furaha ndani ya moyo wako, nikakupa tabasamu katika sura yako yenye kupendeza na kuvutia. Nikakufanya uonekanike bora mbele za watu, ila mwisho wa siku ulikuja kunipa maumivu ndani ya moyo wangu. Ukanipa huzuni kwenye sura yangu. Ukanifanya nionekanike dhaifu na kunifedhesha mbele za watu. Ulimwengu mzima ulishautangazia kwamba umeniacha. Ukanivua nguo za na kunidhalilisha. Leo hii nataka turudiane. Hivi Mona Lisa, unadhani kwamba nitaeleza nini walimwengu ili waweze kunielewa? Nitawekwa kwenye kundi gani na walimwengu watakao wanatazama? Sawa, walimwengu wanaweza kunielewa, lakini je, vipi kuhusu mama yangu? Nitatumia lugha gani kuweza kumshawishi kwamba wewe ni mwanamke bora kwangu? Mona Lisa, forgiveness can't change the past but it enlarges the future. Mimi kuwa na wewe tena kwenye mahusiano ni swala ambalo haliwezekani kabisa, kwa sababu sitaki tena kuumizwa na pia sitaki tena kumuumiza mwenzangu. Yale tuliyofanya hapo awali kwa sasa hivi yatabaki kuwa ni kumbukumbu tu. Si unakumbuka ulisema kwamba utaniombea kwa Mungu nipate mwanamke bora? Nafikiria maombi yako yamejibiwa Mona Lisa. Hatimaye Mwenyezi Mungu amenipa mwanamke bora. Hivyo kwa sasa hivi mimi ni mchumba wa mtu na mtu mwenyewe ni yule pale Sharon. I'm sorry Mona Lisa. Ninayempenda mimi kwa sasa hivi ni Sharon tu. Clarence aliongea maneno hayo bila hata kutarajia, alimshuhudia Lisa akidondoka chini. Mara baada ya kudondoka, Lisa alipoteza fahamu kabisa. Clarence pamoja na baadhi ya wanafunzi walimchukua Lisa na kumpeleka kwenye kituo cha afya kilichokuwa kipo jirani na pale hostel. Lisa alipokelewa na madaktari kisha akapatiwa huduma ya kwanza ili arejeshe fahamu zake. Usiku ule Clarence aliamua kumpigia simu Nelly na kumfahamisha hali ya Lisa. Nelly hakutaka kusubiri kupambazuka, hivyo alifika hospitali usiku ule ule kwa ajili ya kujua maendeleo ya Lisa. Taarifa ya daktari ikasema kwamba Lisa alipoteza fahamu tu kutokana na mshtuko mdogo, hivyo amewekewa drip ya maji baada ya masaa kadhaa akaweza kuzinduka. Baada ya kutolewa kwa hiyo taarifa, wanafunzi ambao walikuwa wamemfikisha Lisa pale hospitali wakarudi kwenye hosteli zao na kwenda kupumzika. Pale hospitali kabaki Clarence na Nelly tu. Usiku ule Clarence na Nelly walikaa chini na kuzungumza, kwani ndo ilikuwa ni mara yao ya kwanza kuonana. Asubuhi ilipofika, Sharon alikuwa tayari amewasili pale hospitali kujua hali ya mgonjwa. Clarence, Nelly na Sharon waliingia kwenye chumba alichokuwa amelazwa Lisa. Kwa bahati nzuri Lisa alikuwa tayari amezinduka na alishangaa kuwaona Clarence, Sharon na Nelly. Kabla hajazungumza chochote kile, daktari aliingia pale wodini. Alimuuliza Lisa anajisikiaje kimwili. Lisa alijibu kwamba yuko sawa kabisa. Kama upo sawa basi mnaweza kuondoka tu, lakini binti, nakusihi sana, ondoa kabisa msongo wa mawazo na hakikisha kwamba unakula na kushiba vizuri ili kichanga chako kiwe na afya njema. Hizo stress za kutokula vizuri kunahatarisha afya ya mtoto na maisha yake kwa ujumla. Daktari akaongea kauli hiyo na kuwafanya watu wote washtuke. Sio Lisa, Clarence, Nelly wala Sharon ambaye hakushitushwa na taarifa hiyo iliyokuwa inamaanisha Lisa alikuwa mjamzito. Kichanga changu mtoto, mbona sikuli dokta? Yaani unamaanisha kwamba mtoto yupi huyo? Lisa aliuliza kwa mshangao sana. Namaanisha kwamba huyo mtoto aliyeko tumboni mwako huko. Si una ujauzito wewe? Au wewe mwenyewe hujui kama hapo ulipo una ujauzito wa miezi 3? Dokta alimuuliza Lisa kwa mshangao sana. Ujauzito wa miezi 3? Lisa naye alijibu kwa mshangao baada ya kupewa taarifa ambayo alikuwa haifahamu kabisa. I say, hiyo ilikuwa ni habari mpya kabisa kwa kila mtu. Pale pale Lisa na Nelly walijikuta wanamtazama Clarence kwa pamoja, huku wakiwa hawaamini masikio yao kwa kile walichokuwa wanakisikia kutoka kwa daktari. Nye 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 nye. Ni ya Nelly ama ya Clarence? Jibu msikilizaji. Lakini mbona Nelly na Lisa wanamtazama Clarence? Ehe. Haya, ngoja tuone vile ilikuwa. Unajua ikawaje msikilizaji? Ikawa hivi. Taarifa za Lisa kuwa mjamzito ilimfanya Clarence aondoke kabisa katika eneo la hospitali kwa kuwa alijiona hahusiki kabisa na lile swala. Maadamu wahusika wakuu walikuwepo, hivyo hakuona sababu ya kuweza kufuatilia mambo binafsi ya watu. Hata Sharon naye aliamua kuondoka na kuacha Lisa na Nelly pale hospitalini. Nelly alijikuta anapagawa zaidi na ile taarifa huku akimlaumu Lisa ni kwa nini aliamua kumficha juu ya ujauzito aliokuwa nao. Lisa akamjibu Nelly kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa hafahamu kama alikuwa ni mjamzito. Ukweli ni kwamba Lisa alikuwa mjamzito ila alikuwa hafahamu chochote licha ya kwamba alikuwa haingii kwenye siku zake za usichana. Swala la kutokuingia kwenye siku zake halikumshtua kwa sababu katika kipindi hiko alikuwa anatumia sindano ya kuzuia mimba. Lisa aliamini siku zake zilizuiliwa na sindano, kumbe sindano iligoma Badala yake akapata ujauzito bila kutarajia, hivyo hakuingia kabisa kwenye siku zake. Kwa hakika Nelly alipokea kwa masikitiko makubwa sana ile taarifa ya Lisa kuwa mjamzito. Mtaalamu akajikuta anachanganyikiwa kuliko kawaida. Kilichokuwa kinamchanganya zaidi sio swala la Lisa kuwa mjamzito, bali ni ule ujauzito kuwa na miezi mitatu. Nelly akamuuliza dokta kwa mara mbili mbili kama ni kweli Lisa alikuwa mjamzito. Bado mtaalamu alikuwa haamini kabisa yani. Lakini pia hata Lisa naye alikuwa haamini kama kweli alikuwa mjamzito. Alihisi pengine daktari amechanganya vipimo vyake na mgonjwa mwingine. Ilibidi amuombe daktari ampime kwa mara nyingine. Dokta alikubali kufanya hivyo. Alimpima Lisa kwa mara nyingine na majibu hayakubadilika kabisa. Lisa alikuwa ni mjamzito wa miezi mitatu. Lisa na Nelly wakajikuta akiwa anatazamana huku akiwa hawaamini kabisa majibu ya daktari. Lisa mpenzi wangu, sasa tunafanyaje hapa? Tunafanyaje? Tunafanyaje kuhusu nini Nelly? Kuhusu ya mimba. Hilo swala hutaki kabisa kuniuliza wewe kwa sababu hii mimba haikuhusu Nelly. Ni Clarence ndiye ambaye ana haki ya kuweza kuniuliza swali kwa kuwa yeye ndio mhusika. Au pengine unahisi kwamba hii mimba ni yako Nelly? Lisa akamuuliza swali Nelly na kumfanya jamaa aanze kukuna kichwa huku akiwa anakosa jibu la kumpa Lisa. Lakini Lisa, kumbuka sisi ni wapenzi na tayari tumeshafikia hatua ya kutambulishana kwa wazazi. Hivi unahisi nini ambacho kitatokea kama wazazi wetu wakijua kwamba una mimba ya mwanaume mwingine? Ni lazima tufanye kitu Lisa. Sawa, tufanye kitu gani? Hapo itabidi uitoe tu hiyo mimba ili kuweza kulinda mahusiano yetu. Najua kwamba hiyo mimba ulipata kwa bahati mbaya tu na umepewa na mtu ambaye huna mahusiano naye kwa sasa hivi. Hivyo mimi siwezi kabisa kukuhukumu kwa hilo. Hivi Nelly, una akili kweli wewe? Kwa hiyo kama huwezi kunihukumu mimi ndo unataka kuhukumu kiumbe kisichokuwa na hatia? Mbona huna huruma wewe mwanaume? Au kwa sio damu yako ndo maana unachukulia tu ize kumuoa huyo mtoto, si ndio? Yaani kwa hilo sahau kabisa Nelly. Yaani ni bora unihukumu mimi kuliko kumhukumu mwanangu. Lakini Lisa, mimi sina maana mbaya kuweza kuzungumzia hivyo. Nataka kulinda heshima na mahusiano yetu tu kwa wazazi. Nakupenda sana Lisa. Nahitaji uje kuwa mama wanangu mimi. Nelly, kwa sasa hivi naomba unisamehe tu. Maana mimi siwezi kabisa tena kuwa mama wa wanao. Tayari nimeshakuwa mama wa watoto wa Clarence. Sihitaji kabisa kugawanya wanangu mimi kwa sababu tofauti tofauti. Ukiachana hii mimba, ila kiukweli kabisa ni kwamba nampenda Clarence. Tafadhali Nelly, nakuomba niache ndoa kwa Clarence ili mwanangu apate malezi kutoka kwa wazazi wote wawili. Lakini Lisa, kumbuka nakupenda sana mwenzako. Unadhani kwamba eti nitawaeleza nini wazazi wangu juu ya hili? Nitawaeleza nini marafiki zangu ili hali kwamba nilikutambulisha kwao? Vipi kule kazini? Nikiulizwa na bosi pamoja na wafanyakazi wenzangu kuhusu wewe, nitawajibu nini mimi ili hali kwamba nilikutambulisha kwao? Niambie basi Lisa, nitajibu nini mimi? Nelly, mtafute baba kijacho wangu kisha muulize hayo maswali. Nafikiri kwamba atakusaidia kukupa mbinu za kuweza kujibu maswali kama hayo, kwa kuwa hata yeye yalimkuta hayo yaliyokukuta wewe. Lisa aliongea kisha akawa ameanza kupiga hatua kuondoka eneo lile ili kuachana na Nelly. Nelly aliamua kumzuia njia Lisa ili asiondoke. Lisa, najua nimekosea sana kwa kukuambia kwamba utoe mimba. Basi mimi nimeridhia kabisa usitoe hiyo mimba. Nipo tayari kabisa kupokea huo mzigo. Nipo tayari kwa baba wa mtoto atakayekuwa amezaliwa, hivyo hakuna haja ya kumwambia Clarence kwamba hiyo mimba ni ya kwake. Nitafanya hivyo ili kuweza kufichia aibu yako mbele za wazazi na nitamtunza mtoto na kumlea mtoto kama damu yangu. Nelly, mimi nashukuru kwa moyo wa kujitolea kumlea mwanangu. Lakini bado sioni sababu ya msingi kumdanganya mwanangu kuhusu babake wa kweli. Dhambi nilizomtendea Clarence zinatosha sana hivyo. Kwa sasa hivi sitaki kabisa kumtendea dhambi nyingine kwa kuweza kumdhulumu mtoto ili hali ni damu yake. Huyu mtoto ni jasho halali kabisa la Clarence. Haijalishi nini kitakachoweza kutokea, lakini Clarence ndo atabaki kuwa baba wa hichi kiumbe kilichopo tumboni mwangu. Aidha akubali au akatae, lakini ukweli utabaki kwa hivyo tu, kwa kuwa yeye ndo nilala naye ndani ya miezi mitatu iliyopita ilikopatikana mimba hii. Kwa hiyo mimi ni mzazi mwenza na Clarence. Sina hofu kwa wazazi, ndugu na marafiki. Yote atakayeweza kuniuliza nitamjibu tu uhalisia jinsi ulivyo. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Nelly na Lisa wakiwa tayari wametoka nje ya jengo la hospitali. Hatimaye Lisa aliondoka na kumwacha Nelly amenyong'onyea viungo vyote vya mwili. Siku iliyofuata Lisa alifunga safari kwenda kwa Clarence mnamo majira ya jioni. Alipofika kufanikiwa kumkuta Clarence, hivyo alichokifanya ilikuwa ni kubaki pale nje na kumsubiri. Hakutaka kabisa kumpigia simu kwa aliamini kama angeweza kumwambia Clarence anamsubiri pale basi nje, jamaa angefanya makusudi kuchelewa kurudi ili mradi tu wasionane. Baada ya saa moja kupita, Clarence akarudi pale alipokuwa anaishi. Alishangaa sana kumuona Lisa akiwa amekaa chini huku akionekana kumsubiri kwa hamu kubwa sana. Alichokifanya Clarence hakufungua mlango kumkaribisha Lisa ndani, badala yake akaamua kukaa pale pale chini alipokuwa amekaa Lisa. Mwana Lisa, umefika saa ngapi hapa? Nipo hapo kwa zaidi ya saa moja yani. Nimekaa muda wote na kusubiri wewe. Duh, muda wote huo unakaa kunisubiri. Sasa kwa nini usingenipigia simu? Na vipi kama nisingerudi muda huu ingekuwaje?
Hata kama singerudi sasa hivi bado ningeendelea kusubiri tu hapa. Haya bana. Niambie sasa kipi kimekuleta hapa na kufanya usubiri kwa masaa yote hayo? Clarence, naomba funga mlango tuingie ndani ili nikuelekeze vizuri baba. Mimi si sababu ya kuingia ndani kuzungumza ili hali hapa tupo sehemu nzuri tu kwa mazungumzo. Wewe ongea tu hapa hapa na kusikiliza. Sasa baba, ngoja nikwambie. Ni hivi, ni hivi. Yaani ni hivi. Mbona unge Mona Lisa ni hivi, ni hivi, ni hivi nini? Au unaogopa kuniambia swala lako la ujauzito? Mbona hilo ni jambo la heri kabisa Mona Lisa. Uzuri ni kwamba imebaki miezi michache tu kuweza kuhitimu masomo yako ya chuo, hivyo utajifungua tu ukiwa uko raiani. Lakini pia nikutoe tu hofu juu yangu. Mimi nishakusamehe kwa hili, siwezi kabisa kukulaumu, badala yake nakupa pongezi za dhati kabisa. Mimi nitaendelea kuwa mwema kabisa kwako, hivyo kuwa huru kabisa na amani kuanzia sasa hivi. Kuanzia kipindi hiki wewe na Nelly mnatakiwa kuweza kushikamana sana na kuwa kitu kimoja ili muweze kumtunza vyema mtoto wenu. Kuwa na amani kabisa Mona Lisa. Mimi nishamaliza mwendo kwako. Clarence aliongea kauli. Clarence, hii mimba ni yako wewe wala sio ya Nelly. Mimba yangu? Hebu acha basi utani wako Mona Lisa. Sija hapa kutania Clarence, nipo serious kabisa na kile ambacho ninachokizungumza. Hii mimba ni yako wewe. Sasa inawezekana vipi Lisa? Upo kwenye mahusiano na Nelly alafu unaniambia kwamba mimba ni ya kwangu mimi? Kivipi? Clarence, hii mimba ina miezi mitatu tangu ilipokuwa imeingia. Katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita sikuwahi kabisa kufanya mapenzi na mwanaume yote zaidi yako wewe. Hivi unasema unanichukuliaje kwani? Yaani unaona kama mimi ni kama mtu fulani hivi boya boya na mshamba wa mapenzi. Unataka kunipa mimba alafu baadaye useme kama mtoto sio wangu. Sasa nisikilize kwa umakini wewe mwanamke. Hata kama ikitokea Mwenyezi Mungu akatuamlisha binadamu wote tukuamini wewe, basi mimi nitakuwa mwisho kabisa kuamini. Una haki ya kutokuniamini Clarence, na hilo swala sikulaumu kwa sababu nilishavunja kikombe cha uaminifu kwako. Sitaki kulazimisha uniamini, lakini nakuomba ukipata muda kaa chini na ufikirie vizuri mienendo yangu ilivyokuwa ndani ya ule mwezi ambao nilikuwa nimeshika hii mimba. Ule mwezi nilikuwa niko nalala na kuamka na wewe. Huo muda wa kucheat ningeutolea wapi mimi? Nimalizia kupokea hukumu kwa kuwa nilikutenda, lakini huyo mtoto hastahili kabisa hiyo hukumu. Nikatae mimi Clarence, lakini sio mwanao. I swear to God, hii ni damu yako kabisa Clarence. Mona Lisa, naomba niache peke yangu muda huu. Nataka kuwa mwenyewe. Hivyo rudi kwenye makazi yako, sawa? Sawa Clarence, mimi naondoka, lakini jipe muda wa kutosha kuweza kutafakari hili jambo. Lakini pia hata kama utaamua kujidhulumu tu mtoto, basi mimi nitamlea mwanangu peke yangu. Na akiwa mkubwa atakuja kutafuta baba yake. Lisa alimaliza kuzungumza maneno hayo kisha akaondoka. Clarence alibaki pale chini akiwa na msongo mzito wa mawazo. Mtaalamu aliwaza sana juu ya maneno ya Lisa. Akili ilikuwa inamwambia kwamba ile mimba ni yake, hivyo akubali, lakini moyo ulikuwa unakataa. Mtaalamu aliwaza sana kuhusu vipimo vya DNA, lakini kila alipokuwa anakumbuka kalama zake aliishia kukuna kichwa tu. Ukweli ni kwamba Clarence alikuwa yuko njia panda. Miongoni mwa kosa ambalo hakutaka kulifanya katika maisha yake ni kuikana damu yake. Lakini pia katu kitu ambacho alikuwa anakipiga vita ilikuwa ni kulea mtoto wa mwanaume mwenzake huku akiamini kwamba ni wake. Clarence alikuwa anaamini ni bora kuwalea watoto wa kambo 1000 kuliko kumlea mtoto mmoja wa kusingiziwa. Mtaalamu alijikuta akiwa anashindwa kupata maamuzi sahihi juu ya mimba ya Lisa. Hakutaka kabisa kuikana damu yake na pia hakutaka kusingiziwa mtoto. Aende upande gani Clarence? Eti msikilizaji, hebu mshauri. Mshauri aende upande gani? Mimi nitampigia simu ni mshauri kivyangu. Eh bana, ndio. Simulizi tamu sana, lakini ndio tunaelekea mwishoni kabisa msikilizaji. Inanoga. Siku iliyofuata Nelly alimtafuta Lisa kwa ajili ya kutaka kufahamu kipi kilijiri baada ya Clarence kufikishiwa taarifa juu ya mimba ya Lisa. Lisa akamueleza Nelly ukweli wote bila kumficha kitu. Ona Lisa sasa. Nilikwambia lakini ni vigumu sana Clarence kuikubali hiyo mimba. Lakini usiwaze sana maana bado hatujachelewa. Mimi nitajikabidhi hiyo mimba na nitaanza kuwajibika tu kama baba mtarajiwa. Hii itakuwa ni siri yetu tu mpaka siku ya kiyama. Nelly, njia pekee wewe kuwa baba wa huyu mtoto ni kurudi kwa mganga wako aliyekupa dawa za kuniroga mpaka nikamsaliti Clarence na kuwadharau watu wake wa karibu. Ni ukweli kabisa kwamba nakuchukia sana Nelly. Siamini kama eti nilimsaliti Clarence kwa akili zangu za timamu. Naomba tu kae mbali na mimi, maana utasababisha mwanangu akose upendo wa babake mzazi. Sasa Lisa, huo upendo ukose mara ngapi aise wakati tayari umeshakataliwa? Clarence hakupendi, ndio maana amekataa kabisa hiyo mimba. Kwa sababu amekataa, ila baadaye ataikubali tu. Kila kitu kinahitaji muda Nelly. Muda ukifika Clarence atamkubali mwanae, na naamini pia kwamba atakubali kuwa mume wangu. Clarence ni mwanaume ambaye Sitamani kabisa kumkosa kwenye maisha yangu. Kama nitamkosa basi kumbukumbu zake zitaendelea kunitesa milele. Alikuwa ni baadhi ya mazungumzo kati ya Nelly na Lisa. Hatimaye kile kinyago ambacho Nelly alikichonga kilimtisha na kumng'ata kabisa. Thamani ya Nelly kwa Lisa ilipotea mazima. Akili na moyo wa Lisa ulikuwa kwa Clarence tu. Upande wa pili, Clarence aliendelea kuwa na sintofahamu ndani ya moyo wake. Bado aliendelea kutafakari kwa kina maneno ya Lisa huku akitafuta suluhisho juu ya ile mimba. Sharon aliweza kuona mabadiliko makubwa kwa mpenzi wake. Ni dhahiri kabisa Clarence alionekana kuwa kwenye dimbwi zito la mawazo lililomfanya akose amani ya moyo. Sharon aliamua kumuuliza Clarence ni kipi hasa kilikuwa kinamchanganya kiasi kwamba anakosa amani. Clarence hakuona sababu ya kumficha Sharon juu ya swala lile. Aliamua kumueleza kila kitu kuhusu sakata zima la ujauzito wa Lisa. Clarence, my dear, mbona hilo jambo dogo sana, wala hata hutakiwi kabisa kuwaza sana. Kitu cha kushukuru ni kwamba siku hizi tupo kwenye dunia ya utandawazi, hivyo unaweza kupima DNA ili upate uhakika zaidi juu ya mtoto. Kama vipimo vitathibitisha kwamba mtoto ni wako, basi tutamlea tu mwanetu. Na kama mambo yataenda tofauti, basi tutafanya maamuzi ya busara. Kikubwa hutaki kabisa kuikana damu yako hata kama umezaa na malaya au mwenda wazimu. Kitanda hakizai haramu baba. Ni sawa Sharon, lakini unahisi kwamba nitatoa wapi pesa za kupima DNA kwa sasa hivi? Gharama ya kupima DNA ni kubwa sana mpenzi wangu. Usijali, mimi nitakusaidia pesa ya kulipia hivyo vipimo vya DNA. Lakini kabla tujalifikisha hili swala kwa wanadamu ili watupe uthibitisho, basi hebu tuanze kwanza Usijali, mimi nitakusaidia pesa za kulipia vipimo vya DNA. Lakini kabla tujafikisha hili swala kwa wanadamu ili watupe uthibitisho, basi tuanze kwanza kulikabidhi jambo hili kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza kutupa uthibitisho kabla hatujafanya pia DNA test. Kivipi Sharon? Bado sijakuelewa mpenzi wangu, unamaanisha nini kusema hivyo? Yaani namaanisha kwamba tusubiri mtoto azaliwe kisha tuone kama kutakuwa na sababu ya kufanya DNA. Kama mtoto atazaliwa akiwa amefanana na mama yake au mtu mwingine tofauti na wewe, basi lazima kutumia gharama kwenda kwenye vipimo ili tupate uthibitisho wa damu. Lakini pia kama mtoto atakuwa amefanana na wewe kabisa, basi hakutakuwa na sababu ya kuweza kupoteza pesa kwa ajili ya vipimo vya DNA. Hiyo pesa tutaanzia kununua vinepinepi na sabuni za mwanetu. Hilo ni wazo zuri sana mke wangu. Hii pia ni sababu nyingine ambayo inanifanya nizidi kukupenda Sharon wangu. Kiukweli kabisa sikuwaza kama eti ungelipokea hili swala kama hivyo ulivyolipokea. Sio siri, una akili sana mke wangu. Kwa hakika wewe ni nuru kwenye maisha yangu Sharon. Licha ya kunipenda ila unanijali pia mama. Nakupenda sana Sharon wangu. Wewe ndio taa kwenye maisha yangu mimi. Ila Clarence umezidi sasa baba. Yaani uweze kabisa kuongea na mimi bila kuniambia kwamba unanipenda. Hivi kwa nini unafanyaga hivyo baba? Ni kwa sababu nakupenda Sharon wangu. Kiukweli kabisa nakupenda alafu nakupenda tena. Muda wote nakuambia kwamba nakupendaga kwa sababu sitaki kabisa usahau kama unapendwa na mimi. Yaani Clarence una vituko sana babangu. Sio vituko mama, huo ndio ukweli. Alafu kuna kitu ambacho bado sijakielewa vizuri aise. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimpe jibu gani Lisa kuhusu lile tumbo? Kwa sasa hivi unatakiwa umpe ushirikiano katika kulea tumbo. Lakini mwambie kabisa umekubali mimba kwa mkataba mfupi tu mpaka pale mtoto atakapokuwa amezaliwa. Kama utapata uthibitisho kwamba mtoto ni wako, basi utaongeza mkataba wa kumlea na kumtunza mtoto mpaka kufa kwako. Lakini kama utabaini mtoto sio wako, sio damu yako, basi utasitisha mkataba wa kumhudumia huyo mtoto. Kaa na Lisa kisha fanyeni makubaliano kwa mkataba. Sharon mke wangu, asante sana kwa kunipa wazo bora sana ambalo kwa akili yangu nisingeweza kabisa kulipata. Nitafanya kama ulivyonishauri na nakuahidi kipenzi changu, kama siwezi kabisa kurudisha penzi kwa Lisa hata kama nitakuwa nawasiliana naye. Kuwa huru kufanya kile upendacho Clarence. Maamuzi ni yako baba, kuendelea kuwa na mimi au kurudi kwa mama kijacho wako ili upate urahisi wa kumlea mwanao. Uamuzi wowote ule utakaochukua utakuwa ni sahihi kabisa kwangu. Alikuwa ni maongezi kati ya Sharon na Clarence. Hatimaye Clarence alimtafuta Lisa na kuzungumza naye kama vile alivyoshauriwa na Sharon. Kwa hakika Lisa alifurahi sana kuona Clarence amekubali kuwa baba wa kiumbe alichokibeba tumboni japo kwa mkataba. Kilichomfurahisha zaidi ni kwa kuwa alijua hata vipimo vya DNA vikichukuliwa basi lazima Clarence ataonekana ni baba wa mtoto tu. Lisa alikuwa na uhakika wa asilimia zote kwa Clarence ndo alimpa ule ujauzito. Ni rasmi sasa Clarence alikuwa ameanza kuwajibika kama baba kijacho. Mara kwa mara aliwasiliana na Lisa kujua maendeleo yake. Pale chuoni hakukuwa na siri tena juu ya mimba ya Lisa na ilishafahamika kwamba Clarence ndo alimpa ile mimba. Baadhi ya wanafunzi waliamini kwamba ile mimba ni ya Clarence na wengine hawakuamini. Clarence alisikia maneno mengi sana ya kumkejeli baada ya kupokea ile mimba. Yote kwa yote hakutaka kujadili kabisa maneno ya watu. Bado aliendelea kumjali Lisa huku akivuta subira ili apate uthibitisho wa kweli.
Swala Lisa kuwa mjamzito lilifika mpaka kwa wazazi wake. Na katika hali ya kushangaza, wazazi walisikia jina la Clarence likitajwa kuhusika kwenye ujauzito, walishtuka kwa kuwa aliyekuwa anafahamika kuwa mchumba wa binti yao alikuwa ni Nelly. Yote kwa yote walimwagiza Lisa ampeleke Clarence nyumbani kwao ili wakamfahamu. Lisa akatumia busara kuongea na Clarence ili akubali kufika kwa wazazi wake. Clarence naye aliamua kutumia busara kukubali kwenda kuwajua babu na bibi wa mwanae mtarajiwa. Ukweli ni kwamba ndani ya dakika chache tu wazazi wa Lisa walifanikiwa kumfahamu Clarence alikuwa ni mtu aina gani. Walijikuta wanampenda sana Clarence na kutamani binti yao angeolewa naye kabisa. Kufuatia lile tukio la mimba, Nelly hakukumbukwa tena na wazazi wa Lisa. Wazazi wa Lisa hawakutaka mtoto wao azae watoto na wanaume tofauti tofauti. Moja kati ya swali gumu ambalo Clarence alikuwa ameulizwa na wazazi wa Lisa ni malengo yake juu ya Lisa. Tayari wao walikuwa wazazi watarajiwa, vipi kuhusu masuala ya ndoa? Clarence alijikuta anapata wakati mgumu sana kulijibu ile swali. Mtaalamu aliwaza na kuwazua namna ya kuweza kujibu ile swali. Baada ya sekunde kadhaa alipata jibu na kuanza kuelezea msimamo wake juu ya Lisa. Clarence alieleza kwa ufupi baadhi ya matokeo mabaya ambayo alifanywa na Lisa huko nyuma. Mwisho kabisa alitoa msimamo wake kwamba yeye kama Clarence yupo tayari kuwajibika kama baba wa mtoto aliyekuwa tumboni mwa Lisa, lakini sio kama mume wa Lisa. Lisa alikuwa ameshavunjaga uaminifu kwa Clarence. Mbaya zaidi alishaharibu kwa mamake Clarence, hivyo ingelikuwa ni vigumu sana kwa Lisa kukubalika ukweni. Clarence aliamini kumuoa Lisa ilikuwa ni sawa na kumuoa mchumba wa mtu. Kwa namna Clarence ambavyo alikuwa anaeleza, wazazi wa Lisa walibaki kimya huku akimtizama Lisa. Lisa mwenyewe alikuwa anatokwa na machozi tu. Kufuatia maneno ya Clarence, wazazi wa Lisa hawakutaka kulazimisha ndoa kati ya Clarence na binti yao. Walichokifanya ni kuheshimu tu maamuzi ya Clarence na pia walimpa nafasi ya kumuoa Lisa muda wowote kama angeweza kuhitaji. Yote kwa yote, alikaribishwa kwenye familia. Upande wa wazazi wa Lisa kazi ilimalizika na Clarence alikubalika kama mzazi mwenza wa Lisa. Kazi iliyobaki ilikuwa ni Lisa kumshawishi Clarence waoane. Kadri siku zinavyozidi kwenda, Lisa alizidi kumuomba msamaha Clarence ili warudiane, lakini maombi hayakufanikiwa. Lisa alitumia ujauzito wake kama silaha ya kumrudisha Clarence kwa himaya yake, lakini bado alikutana na ukuta wa chuma. Kuna muda Clarence alikuwa anamhurumia Lisa, lakini ndio hivyo tena, hakuwa na namna nyingine ya kuweza kumsaidia kwa kuwa ndani ya moyo wake tayari kulikuwa na Sharon. Kwa namna alivyokuwa anampenda Sharon, hakutaka kabisa kumpa maumivu hata kwa sekunde. Kwa hakika Clarence alikuwa na hisia za dhati kwa Sharon. Hata Sharon naye alikuwa haambiwi kitu kuhusu Clarence. Sio siri alikufa na kuoza kwa mtaalamu. Kuna nyakati alikuwa anaumia sana kumuona Lisa akiwa karibu na Clarence. Ni vile tu ni kwamba hakuwa na namna ya kuweza kuzuia, ila moyoni alikuwa anaumia. Baada ya Clarence kumfungia Lisa milango katika moyo wake, Lisa aliamua kumtafuta Sharon na kumpigia magoti huku akimuomba amwachie Clarence wake. Kwa mara ya kwanza kabisa Sharon alimshuhudia Lisa akipiga magoti na kumnyenyekea mwanadamu. Yale maringo, nyodo na dharau zote ziliisha. Lisa alimwomba mwanamke mwenzake awe na huruma japo kidogo tu, maana hakuna mama anayependa kuwalea watoto bila baba au watoto wake walelewe na baba wa kambo. Lisa alitumia busara na unyenyekevu wa hali ya juu sana kumtaka Sharon amwachie baba mtoto wake. Sio siri Lisa alimwaga machozi mazito mbele ya Sharon. Kwa Lisa alivyokuwa anaongea na kulia, Sharon alijikuta anamhurumia mwanamke mwenzake. Machozi ya Lisa yalimgusa Sharon kwa kiasi fulani. Mtoto kike alijikuta anakosa jibu sahihi la kumpa Lisa kwa kuwa hata yeye alikuwa anampenda sana Clarence. Bimdada hakujua kabisa ni kipi angefanya ili kumridhisha Lisa na pia kuiridhisha nafsi yake. Kwa wakati ule Sharon hakuwa na jibu lolote, hivyo alijikuta anatembea kinyonge kuondoka eneo lile na kumwacha Lisa akiwa amepiga magoti kwa akilia kama mtoto. Eh bana eh. Aya. Ngoja tuone ilikuwaje tena. Kwa namna Lisa alivyokuwa anatumia nguvu kurudisha penzi lake kwa Clarence, Sharon alianza kuhisi dalili mbaya juu ya mahusiano yake na mtaalamu. Yaliyomkuta Clarence baada ya kumpenda Lisa ambaye alikuwa ni ex-girlfriend kwa Nelly, na Lisa angemkuta baada ya kumpenda Clarence ambaye alikuwa ni ex-boyfriend wa Lisa. Sharon alianza kuamini ile kauli ya walimwengu isemayo hawala hana taraka, hivyo akitaka chake basi anachukua muda wote ule. Sharon alijikuta anateswa na hisia za mapenzi baada ya kuona kuna mtu ambaye alikuwa yuko serious sana kutaka kumpokonya mwanaume aliyekuwa anampenda sana, lakini pia kibinadamu alimhurumia sana Lisa. Kwa kiasi fulani aliona kwamba mwanamke mwenzake alikuwa yuko sahihi kumlilia Clarence kwa kuwa ni ndoto ya kila mwanamke kuzaa watoto na mwanaume mmoja. Tayari Clarence alishapandikiza mbegu kwenye tumbo la Lisa, hivyo alikuwa anapaswa kuendeleza kizazi chake kwa Lisa. Yote kwa yote, Sharon aliamua kufunika kombe kisha akaanza rasmi kufungua ukurasa wa kitabu na kujikita zaidi kwenye masomo, maana miezi michache iliyokuwa inafuata alikuwa anatakiwa kufanya mtihani yake ya mwisho ya kumaliza chuo. Katika kipindi cha maandalizi kuelekea mtihani wa mwisho kuhitimu chuo, Sharon aliendelea kumtumia Clarence kwenye masomo ili kufikia malengo yake ya kuwa mwanafunzi bora. Hata Lisa pia alikuwa sambamba na Clarence katika kile kipindi kwa maandalizi ya mtihani. Clarence ndiye aliyemlazimisha Lisa kujikita zaidi kwenye masomo kwa sababu ndio kitu cha msingi kabisa kilichokuwa kinampeleka pale chuoni na si ile mimba. Lisa hakumpinga Clarence kwa kuwa alizidi kupata nafasi ya kuwa karibu zaidi na mtaalamu. Clarence alimfundisha Lisa mada mbalimbali za masomo kwa kuwa hakutaka kabisa mama mtoto wake mtarajiwa ashindwe kufikia malengo yake kielimu. Kwa namna moja ama nyingine, aliamini kabisa mafanikio ya Lisa yangelikuwa faida kwa mwanaye hapo baadaye. Miezi kadhaa baadaye, Lisa, Sharon pamoja na wanafunzi wengine waliokuwa mwaka wa mwisho wa masomo pale chuoni walifanikiwa kufanya na kumaliza mitihani ya mwisho ya kuhitimisha masomo ya chuo kikuu kwa ngazi ya shahada. Baada ya kumaliza mitihani, walikuwa na mwezi mmoja wa kufanya field ya mwisho kabisa kwa ajili ya kuweza kufungia ukurasa wa masomo kwa ngazi ya shahada. Licha ya kwamba Lisa alikuwa mjamzito, lakini aliweza kukamilisha kila kitu kwa ufasaha. Uzuri ni kwamba hakuwa na tumbo kubwa licha ya kwamba ujauzito wake ulikuwa na miezi mingi tu. Mara baada ya kuhitimisha zoezi la field, hatimaye Lisa na Sharon na wenzao wakarudi rasmi uraiani huku wakisubiri matokeo yao ya mitihani. Ni takriban mwezi mmoja ulichukua mpaka matokeo ya mtihani yalipokuwa yametoka. Huo ndio ulikuwa ni muda ambao kila mhitimu alikuwa amepata kile kilichokuwa kimempeleka chuoni. Lisa alifaulu kwa kiwango cha wastani tu, huku Sharon akifanikiwa kufaulu kwa ufaulu mkubwa kuliko wahitimu wote wa mwaka ule. Hata matokeo ya ujumla yalipokuwa yametoka, Sharon alifanikiwa kuwa kinara kwa wahitimu wote. Ile ndoto yake ya kufikia rekodi ya Clarence ilitimia ingawa hakuzifikia namba za mtaalamu. Siku ya mahafali ilipofika, Sharon alikabidhiwa cheti cha mwanafunzi bora kitaaluma. Ile ndoto ya kuendelea na shahada ya uzamili yani master's degree ilitimia kwa Sharon. Mapenzi yalimfanya Sharon achague kubaki pale pale UDSM ingawa babake alimtafutia chuo nchini Marekani ili akasome shahada yake ya uzamili. Wakati Sharon anapewa pongezi kwa kufanikiwa kuwa mwanafunzi bora, kule upande wa pili Lisa na Clarence walikuwa wanapewa pongezi kwa kufanikiwa kumpata mtoto wa kike. Ile siku ya mahafali ndio siku ambayo Lisa alijifungua, hivyo hakufanikiwa kuungana na wahitimu wenzake katika sherehe ya mahafali. Hata Clarence naye hakufanikiwa kuhudhuria sherehe za mahafali kwa ajili ya kumpongeza Sharon. Walimu, ndugu na marafiki pamoja na wahitimu walimpongeza sana Sharon kwa mafanikio makubwa aliyokuwa ameyavuna kwa miaka mitatu yote ambayo alikuwa yuko pale chuoni. Ingawa Sharon alionekana kuwa nyota kwenye yale mahafali, lakini bado alihisi kukosa furaha. Alikosa furaha kwa sababu hakumuona Clarence kwenye ile sherehe. Alitamani sana Clarence angeweza kuwepo eneo lile ili amgawie zile pongezi. Sharon aliamini Clarence alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye ule ushindi. Bila Clarence asingefanikiwa kupata yale mafanikio. Lakini pia kitu kingine kilichomfanya akose furaha ni kwa kuwa hakupata pongezi kutoka kwa mpenzi wake. Ingawa aliumia, lakini haikumfanya amchukie na kumnunia Clarence kwa sababu hayakuwa malengo ya Clarence kukosa kwenye ile sherehe. Sharon alikuwa anajua kile kilichokuwa kinaendelea kwa Clarence. Clarence alikuwa hospitalini ambako Lisa alikuwa ameenda kujifungua. Baada ya Lisa kujifungua, hatimaye Mwenyezi Mungu aliamua kumaliza utata juu ya baba halisi wa mtoto. Alichokifanya Lisa ni kumzaa Clarence kwa mara nyingine tena. Utofauti kati ya Clarence na yule mtoto aliyezaliwa ilikuwa ni jinsia tu, lakini sura ya mtoto ilikuwa ni ya Clarence kabisa. Clarence alijikuta anapata furaha ndani ya moyo. Bila kutarajia, Clarence alijikuta anampiga busu shavuni Lisa, ikiwa ni ishara ya kumshukuru kwa kumzalia mtoto. Lisa alijikuta anafurahi zaidi baada ya kupigwa busu na Clarence, maana ni miezi mingi ilipita tangu alipopigwa busu na Clarence. Baada ya siku kadhaa aliruhusiwa kurudi nyumbani kwa kuwa afya ya Lisa na mtoto ilikuwa tayari imeimarika. Tangu Lisa alipojifungua, muda wote Clarence alikuwa anashinda nyumbani kwa kina Lisa ili kujua maendeleo ya mwanae. Clarence alikuwa anafurahia sana kucheza na mwanae. Kila alipokuwa anamtazama yule mtoto alijiona yeye mwenyewe kabisa. Ukweli ni kwamba Clarence alifanana sana na yule mtoto. Baadhi ya marafiki wa Lisa wakiwemo wale ambao walikuwa wanasoma nao walimtembelea Lisa ili kumpa pongezi baada ya kufanikiwa kupata mtoto. Kila aliyekuwa amefika kumwona mtoto aliishia kutaja jina la Clarence. Hata Neli alipokuwa ameona sura ya mtoto wa Lisa aliishia kujiona mjinga kwa kuwa huko mbeleni ingelikuwa ni aibu kwake kwa kuwa mtoto alifanana na mtu mwingine kabisa. Sharon alikuwa ni miongoni mwa watu waliofika nyumbani kwa Lisa na kumpongeza kwa kushusha mzigo salama. Sharon aliweza kuona tabasamu la Clarence kila alipokuwa anamtazama yule mtoto. Bimdada alitoa pongezi kwa Lisa kisha akatoa pongezi kwa Clarence. Mpaka kufikia hapo hakuona kama kulikuwa na sababu ya kufanya vipimo vya DNA. Maana hata daktari angeweza kuwafukuza kwa kuwa sura ya Clarence na mtoto zilikuwa zinafanana kwa asilimia zote. Swala lile Clarence alifikisha kwa mama yake Bi Janet. Kwanza kabisa bi mkubwa alishtuka, kisha akawaka kama moto wa kifuu. Clarence alimtuliza mama yake kisha akamueleza kila kitu kilichotokea mpaka kufikia muda ule.
Bi Janet alielewa kauli ya mwanae, hivyo alimkubali mjukuu, lakini sio Lisa. Ukweli ni kwamba tangu Lisa ajifungue, Clarence alikuwa anatumia muda mchache sana kuwa karibu na Sharon ama kufanya mawasiliano naye. Muda wote Clarence alikuwa anawaza juu ya mwanae tu. Sharon aliamini Clarence alikuwa anapata furaha sana akiwa na Lisa kuliko hata yeye, kwa kuwa tayari Lisa alishamzalia mtoto. Kuna ishara fulani Sharon alipata kuhusu hatima ya penzi lake kwa Clarence. Kwa namna fulani aliamini Clarence na Lisa ni watu ambao walikuwa wanatamani kuishi pamoja kama mke na mume, ila yeye ndo ambaye alikuwa ni kizuizi. Hata hivyo, kwa hatua aliyokuwa amefikia, ni dhahiri kabisa kwamba walistahili kuishi pamoja ili kumlea mtoto wao kwa pamoja. Sharon alijikuta anajenga imani kwamba kumpenda Clarence ni sawa na kumpenda mume wa mtu, hivyo akaona ni vyema afanye jambo la busara ili kutoa nafasi kwa Clarence na Lisa kuweza kuoana. Sharon aliamua kumtafuta Lisa na kuongea naye kiutu uzima zaidi. Lisa rafiki yangu, uliombaga ni kuachie Clarence kwa kuwa tayari ameshakuwa mzazi mwenzako. Najua imani yako ni kwamba Clarence anakuwa mgumu kurudi kwako kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo basi kwa sasa hivi nimeamua niende mbali kabisa na Clarence. Hata mawasiliano nitasitisha kabisa, ili tu nisahau mimi ili iwe rahisi kwa kuweza kumrudisha baba mtoto wako. Nachukua maamuzi kwa sababu kuu mbili. Kwanza kabisa nimeguswa na kilio chako wewe, ukiwa kama mwanamke mwenzangu na mzazi mwenye ndoto ya kuzaa watoto na baba mmoja. Naamua kufanya hivyo ili kukupa nafasi ya kuwa karibu na Clarence. Pia nafanya kwa sababu natetea hisia zangu pia. Nahofia sana kuingia kwenye ndoa na mpenzi wa mtu mwingine. Hiki ni kipimo mahususi cha upendo wa Clarence kwangu. Kama kweli Clarence atakuwa na mapenzi ya dhati kwangu, basi na imani siku nikirudi nitamkuta bado yupo single. Yote kwa yote na kuachia fursa uitumie vyema kumrudisha Clarence uliyempoteza kwa ujinga wako mwenyewe. Ila nakukumbusha tu Lisa, kama utafanikiwa kumpata Clarence basi naomba usimuumize tena. Clarence hastahili kuumia wala kuteseka. Bado nampenda sana Clarence licha ya kwamba nachukua ya maamuzi. Naumia sana ila sina namna, na kaza roho tu. Sina kingine cha kusema zaidi ya kukutakia malezi mema kwa mwanetu. Sharon alizungumza maneno hayo kwenda kwa Lisa. Kufuatia kauli ya Sharon, Lisa alijikuta akiwa na furaha kwa kiasi fulani. Alimshukuru Sharon kwa kumpa nafasi adimu kabisa ambayo ingeweza kumrudisha Clarence kwenye himaya yake. Upande wa pili, Clarence alijikuta anapata wakati mgumu baada ya Sharon kubadili msimamo wake wa kusoma nchini ndani ya muda mfupi tu. Mwanzoni Sharon alikataa ofa ya babake ambaye alimtafutia chuo nchini Marekani. Alikataga ofa hiyo na kuchagua kubaki nchini kwa kuwa hakutaka kabisa kuwa mbali na Clarence. Lakini sasa siku chache baadaye aliamua kukubali kwenda Marekani, hivyo Clarence alibaki na maswali yaliyokosa majibu. Kilichokuwa kinamchanganya zaidi ni kauli aliyokuwa ameitumia Sharon wakati akiwa anamwaga. Clarence baba, naomba unisamehe kwa kuwa nimeenda kinyume na makubaliano yetu. Imenibidi tu niende Marekani nikachukua masters yangu kule. Lakini sasa mpaka sasa hivi najua ni siku ya kuondoka tu, ila sijui kabisa siku ya kurudi kwa sababu baba ameniambia kwamba sitorudi nchini mpaka nitakapokuwa nimehitimu masomo. Hakuishia hapo tu, ameniahidi pia kwamba atanitafutia nafasi ya kazi huko kwa Marekani baada tu ya kuhitimu masomo. Kiukweli kabisa nakupenda sana Clarence, lakini naombi moja tu kwako. Kama nitachelewa kurudi basi usiendelee kunisubiri. Tafuta mwanamke kisha anza naye maisha, maana umri haumsubiri mtu. Lakini Sharon, pengine labda kuna kitu chochote kibaya ambacho nimekufanyia ndio maana umeamua kubadili msimamo wako mamangu. Hapana baba, hakuna baya lolote ambalo umenitendea. Sasa mbona umechagua kuniacha na kwenda mbali? Hivyo hujui ni upweke kiasi gani ambao nitakuwa nao katika kipindi chote ambacho utakuwa umetoweka machoni mwangu? Da, naogopa sana Sharon, naogopa mimi kutendwa tena. Ila sawa, kwa kuwa safari sio kifo, basi mimi nitakusubiri tu Sharon wangu. No matter how long it takes, I will wait for you. If it means to be, it's meant to be no matter how long it takes. Akimaanisha hivi msikilizaji kwamba haijalishi itachukua muda mrefu kiasi gani, mimi nitakusubiria tu. Kama imepangwa kuwa itakuwa, haijalishi itachukua muda mrefu kiasi gani. Kuhusu maumivu nishazoea, nitavumilia tu. Yote 9 10 na kutakia kila la heri kwenye masomo yako. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa upande wa Sharon na Clarence. Wapendanao walijikuta wakiwa wanaagana kwa staili hiyo, huku kila mmoja akibaki na maumivu moyoni mwake. Siku na muda ulipowadia, Sharon alipaa angani kuelekea masomoni nchini Marekani. Miezi mitatu ya mwanzo Sharon na Clarence walikuwa wanawasiliana kupitia email zao, lakini baadaye Sharon alikuwa hapatikani kabisa kwenye email na akaunti zake zote. Clarence alijikuta akiwa anaingia kwenye kipindi kigumu sana kwa mara nyingine. Hakujua ni kipi hasa kilichopelekea Sharon asipatikane mtandaoni. Mtaalamu aligulia maumivu mpaka ikafikia hatua akazoea kuishi nayo hivyo hivyo. Akaendelea na maisha yake ya kila siku. Lisa alianza rasmi harakati za kumshawishi Clarence ili arudishe mahusiano yao. Ajaribu kutengeneza mitego ya kila aina, lakini wapi, hakufanikiwa kabisa kumfanya mtaalamu amsahau Sharon. Mara kwa mara alimpigia simu nyakati za usiku na kumpa taarifa kuhusu maendeleo ya mtoto.
Kuna muda aliliki kumdanganya Clarence kwamba mtoto alikuwa ni mgonjwa, ili mradi tu Clarence aende ili waonane. Ukweli usiopingika ni kwamba Clarence alikuwa anamjali na kumpenda sana mwanaye ambaye alipewa jina la Clarence. Jina hilo walilipendekezaga kipindi cha nyuma kabisa wakati penzi lao lilikuwa la ng'aring'ari. Lakini pia kuhusu Lisa, ukweli usiopingika ni kwamba Clarence hakuwa na hisia zozote za kimapenzi kwa mwanamke huyo. Aliendelea kumheshimu kama mzazi mwenzake na sio mpenzi. Kila mara alipokuwa anashawishiwa na Lisa warudiane, alikuwa anamwambia, Mona Lisa, sikupendi sio kwa sababu eti ulinisaliti, hakunitendea maovu. Kama Mungu anasamehe, kwa nini nisikusamehe? Ukweli ni kwamba nilishakusamehe Mona Lisa, na hata mamangu pia alishakusamehe, na ndio maana anataka umpeleke mjukuu wake kamuone. Ila niwe tu mkweli Mona Lisa, mimi sikupendi kwa sababu sina hata chembe ya hisia za kimapenzi kwako. Kila nikijaribu kuweza kulazimisha bado sipati hisia kabisa. Kwa sasa hivi umechelewa sana Mona Lisa. It is too late Mama Clarence. Ndani ya moyo wangu kwa sasa hivi kuna jina la Sharon tu. Kiukweli nampenda sana na nitaendelea tu kumsubiri kwa gharama yote ile. Mimi na wewe imebaki story tu. Na kuheshimu na kukupenda kama mzazi mwenzangu, lakini sio mpenzi. Hiyo ndio ilikuwa ni kauli ambayo Clarence alikuwa anamjibu Lisa mara kwa mara. Siku, wiki, miezi na miaka ilisonga. Ni takriban miaka mitatu ilipita. Kadri miaka ilivyokuwa inasonga ndivyo nyakati na hali ya maisha ya watu ilivyobadilika. Hatimaye Clarence alihitimu masomo yake na kufanikiwa kuwa mdhamiri and lecturer katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mara baada ya kuhitimu master's degree, aliamua kusomea shahada iliyokuwa inafuata, yani doctor's degree. Ni rasmi status ya Clarence ilibadilika kutoka kuwa Mr mpaka kuwa doctor. Ni Dr. Clarence na sio Mr. Clarence. Ni Dr. IG sio Mr. IG. Kumuita Clarence Mr ilikuwa ni sawa na kumtusi hadharani. Katika kipindi cha mwaka mmoja tangu alipoajiliwa, Clarence aliamua kuihamisha familia yake kutoka kile kijijini kuishi nayo mjini. Bado alikuwa hajamaliza ujenzi wa nyumba yake, lakini alichukua familia yake na kuishi nayo tu kwenye ile nyumba ya serikali ambayo alikabidhiwa aishi. Aliamua kumpumzisha mama yake ambaye alikuwa amesota miaka mingi sana kufanya kazi ngumu ili mradi yeye na ndugu zake wasome. Asa wakati wa Bi Janet kufaidi matunda ya mwanae uliwadia. Bado Clarence alikuwa hajaoa na tangu Sharon alipokuwa ameondoka hakuwahi kabisa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ya mwanamke yoyote yule. Bado alikuwa na imani kwamba ipo siku Sharon angerudi na angeweza kutimiza ahadi yao ya kuoana. Lakini pia upande wa pili, Lisa naye alifanikiwa kupata kazi kwenye moja kati ya kampuni mashuhuri sana nchini. Zile mbinu zote alizotumia kumnasa Clarence zilifeli. Licha ya kufeli kwa mbinu zake kwa zaidi ya miaka mitatu, lakini bado hakukata tamaa. Bado aliamini kwamba muda wa Clarence kuoa ukifika basi ni lazima yeye ndo ambaye angeweza kuolewa, na kwa kuwa walikuwa hapo karibu sana kupitia mtoto wao. Tangu Lisa alipokuwa amezaa hakuwahi kabisa kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote yule. Hata Nelly alifungiwa vioo na kukataliwa mazima yani. Moyo wa Lisa bado ulikuwa kwa Clarence, na kwa bahati mbaya sasa moyo wa Clarence bado ulikuwa kwa Sharon. Baada ya miaka mitatu kupita tangu alipoondoka nchini kwenda masomoni nje ya nchi, hatimaye Sharon alirejea tena nchini Tanzania. Mara baada ya kuwasili nchini hakuwa na muda wa kupoteza, badala yake alitambulishwa rasmi kama mfanyakazi mpya kwenye moja kati ya kampuni mashuhuri kabisa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Katika hali isiyotarajiwa, Sharon alikutana na Lisa ndani ya ile kampuni wakiwa kama wafanyakazi. Sharon aliajiriwa kama mkuu wa idara katika kitengo alichokuwa Lisa. Hiyo ilitoa tafsiri kwamba Sharon alikuwa ni bosi mpya wa Lisa. Mara baada ya kukutana kwa mara nyingine tangu walipokuwa wameachana miaka mitatu iliyopita, Sharon na Lisa walitafuta sehemu kwa ajili ya kuzungumza mambo yaliyokuwa yamejili tangu walipokuwa wameachana. Walizungumza mengi sana, lakini kubwa zaidi Sharon alikuwa anataka kujua hatima ya mahusiano ya Lisa na Clarence. Sharon, kiukweli kabisa kuondoka kwako kulipelekea Clarence apitie kipindi kigumu sana. Moyo wa Clarence ulikuwa upo kwako Sharon. Kila nilichojaribu kufanya ili nimpate Clarence sikufanikiwa kabisa. Ukweli kwamba Clarence hana hisia na mimi tena, licha ya kwamba mimi bado nina hisia na yeye. Mafanikio nilionayo wakati huu hapa yametokana na jitihada za Clarence. Leo hii nimeheshimishwa na kuitwa mama fulani. Hiyo yote ni kwa sababu ya Clarence. Kiukweli kabisa nampenda sana Clarence. Mambo aliyonifanyia yamejengea sana heshima kwenye jamii. Nashindwa kabisa kumsahau yule mwanaume. Ila yote kwa yote nashukuru sana ulivyorudi Sharon. Yaani nakushukuru pia na nimefurahi sana kukuona. Fanya kitu haraka iwezekanavyo kabla hujampoteza Clarence. Najua kwamba unampenda sana Clarence na hata yeye anakupenda sana. Ndio maana alikuwa anakusubiri kipindi chote hiki. Sina uhakika sana, lakini Clarence mwenyewe alinithibitishia kwamba ndani ya miezi miwili ijayo ni lazima aoe. Nilipomuuliza namuoa nani, akanijibu kwamba atamuoa mwanamke yeyote yule isipokuwa mimi Mona Lisa. Na tayari Clarence ameshapata mchumba mpya. Alikuwa ni maneno ya Lisa kwenda kwa Sharon. Kauli ya Lisa ilitingisha ubongo wa Sharon baada ya kusikia Clarence anakaribia kuoa. Sharon alivurugwa ghafla. Hakutamani tena kuendelea na mazungumzo, badala yake alimuomba Lisa amsaidie kumpa ramani ya kumpata Clarence kwanza. Sharon alitengeneza mpango kwa ajili ya kuweza kukutana na Clarence kwa mara ya kwanza kabisa tangu aliporejea nchini.
Lengo lake lilikuwa ni kumfanyia surprise Clarence, hivyo hakumwambia kama anaenda kukutana na nani. Ile mipango ya Sharon ilifanikiwa na hatimaye aliweza kukutana na Clarence uso kwa uso katika maeneo ya uwanja wa mpira wa miguu chuoni UDSM. Clarence hakuamini macho yake baada ya kumuona Sharon mbele yake. Mtaalamu alihisi labda alikuwepo kwenye mwendelezo wa njozi alizokuwa anamuotaga sana Sharon mara kwa mara. Clarence hakutingishika wala hakupiga hatua mbele kumfuata Sharon. Sharon yeye alishindwa kuvumilia baada ya kumuona Clarence mbele yake. Pale pale alimkimbilia kisha akamkumbatia kwa nguvu. Nimerudi baba. Sharon alizungumza maneno hayo huku akiwa anatokwa na machozi ya furaha. Clarence bado alibaki ameganda kama barafu, hakuinua kabisa mikono yake kumkumbatia Sharon. Clarence, mbona uongee baba? Niko hapa baba, nimerudi tena kwenye upeo wa macho yako. Naomba unisamehe kwa kukuacha kwenye kipindi ambacho bado ulikuwa unanihitaji, nisamehe sana baba. Sharon aliongea huku akitokwa na machozi, la Clarence bado alikuwa yuko kimya. Clarence, mbona uongee baba? Au tayari nimechelewa mpenzi wangu? Sharon akaendelea kumsemesha Clarence lakini bado alikuwa kimya huku chozi likimtiririka. Clarence, pengine labda mimi hapa tayari nimechelewa, eh? Sharon alimuuliza Clarence kwa mara nyingine tena. Clarence alianza kufuta machozi kisha akafungua mdomo kumjibu Sharon. Sharon, nilivuta subira kusubiria kwa kipindi kirefu, lakini baada ya kuona unazidi kuchelewa nikakumbuka kauli yako ya mwisho kabisa kwamba kama ukichelewa basi nisikusubiri. Nilipoichambua kwa umakini hiyo kauli na kuilinganisha na tukio la kunikatia mawasiliano, niligundua kwamba ulikusudia kuvunja mahusiano yetu. Niliteseka lakini sio sana kwa kuwa maumivu nilishazoea. Tangu hapo niliamini kwamba haukuwa fungu langu, hivyo nikaamua kumove on kwako na kutafuta fungu langu. Clarence baba, kwa unataka kusema kwamba wewe hapo wewe umempata mwanamke mwingine? Sharon alimuuliza Clarence swali hilo kiunyonge sana. Sharon yeye, mimi hapa mimi ni kwamba ndio nina mchumba na siku chache zijazo nitakuwa namuoa yeye. Clarence alimjibu Sharon. Okay. Ni jambo la heri baba. Hongera sana kwa hatua uliyoifikia. Siku zote kwenye mako kuikinga furaha yako. Kama kuondoka kwako kulikuondolea furaha, basi ulikuwa sahihi kabisa kutafuta mbadala wangu ili kuweza kurudisha furaha yako. Mimi nakutakia kila la heri kwenye ndoa yako. Ila ngoja tu nikueleze kitu ambacho ulichokuwa hukijui, pengine ukweli ni kwamba mimi hapa mimi nakupenda sana Clarence. Niliondoka hapa nchini nikiwa nanusia maumivu ambayo nilikuwa nimekuachia wewe. Niliamua kutumia umbali kama kipimo sahihi cha upendo wako kwangu. Kama kweli ungelikuwa na mapenzi ya dhati, basi ungeendelea tu kunisubiri no matter how long it takes. Nakupenda sana Clarence, lakini sina budi kukubali matokeo. Moyo wangu unauma sana Clarence kwa kuwa umeshindwa kunisubiri. Clarence, nadhani kwamba unajua kwamba the worst part of life is waiting. Eh? But the best part of life is having someone worth waiting for. Anyway, japo inauma ila mimi sina cha kukulaumu baba. Naomba nikutakie tu bahati njema kwenye ndoa yako babangu. Sharon akazungumza maneno hayo huku akitokwa na machozi mazito sana. Baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo, Sharon alijitoa kwenye kumbatio la Clarence. Bimdada aligeuka kisha akafuta machozi yaliyokuwa yanatiririka kwenye mashavu yake. Baada ya kufuta machozi alipiga hatua na kuanza kuondoka, lakini ghafla alikumbatiwa kwa nyuma na Clarence. Sharon, yeye, unaenda wapi? Wapi tena unakwenda mama? Safari siwezi kuruhusu uondoke na kuniacha. Nimekusubiri kwa miaka yote hii mama. Kwa sasa hivi sitaki unisubirishe mpenzi wangu. Naomba nikuoe Sharon, maana mtihani ulionipa nimefanikiwa kuufaulu. Katika kipindi hiki chote cha miaka mitatu sikuwahi kabisa kuwa kwenye mahusiano na mwanamke yeyote yule. Bado nilikuwa na imani kwamba ipo siku ungerudi tu. Kama sio wewe basi swala la ndoa kwangu litapita kama kivuli tu. Sharon, mimi hapa mimi nakupenda sana wewe. Ni wewe tu yani. Finally waiting is over. Please marry me my Sharon. Clarence alizungumza maneno hayo huku akiwa amemkumbatia Sharon kwa mahaba mazito sana. Aise, Sharon hakuamini kabisa kusikia yale maneno. Ni kama alihisi anaota, lakini haikuwa ndoto. Kile kicho kinaendelea kilikuwa ni uhalisia kabisa. Bimdada alijitoa kwanza kwenye kumbatio akageuka na kumtazama Clarence. Kila mtu alijikuta akiwa anamtazama mwenzake kwa matamanio ya kitu fulani hivi. Ile fumba macho na kufumbua alijikuta akiwa anapigana mabusu ya mdomoni hadharani. Hatimaye penzi la Clarence na Sharon likarejea tena kwa kasi kubwa. Hakukuwa na muda tena wa kuweza kusubirisha ndoa, kwani wakati sahihi ulikuwa umewadia. Masomo walishamaliza, ajira walishapata, pesa walikuwa nazo, na umri pia uliruhusu wao kuoana. Wote kwa pamoja walikubaliana kufikisha swala lile kwa wazazi wao. Kwa upande wa wazazi wa Sharon, Clarence alikubalika bila kupepesa macho. Wazazi wa Sharon hawakuwa na sababu ya msingi ya kuweza kumzibia riziki mtoto wao. Walitoa baraka zao kwa vijana na kuahidi wangesimamia shughuli nzima ya harusi. Lakini pia Sharon alikubalika kwa wazazi wa Clarence. Ilikuwa ni ndoto ya Bi Janet kuona Clarence anamuoa Sharon.
Kwa namna Bi Janet alivyokuwa anamkubali Sharon, alitamani ndoa yenyewe ifungwe siku ile ile walivyotambulishana. Mara baada ya wazazi kuridhia vijana wao kuoana, tarehe ya ndoa ilipangwa. Maandalizi yote ya harusi yalifanyika kikamilifu. Ndugu jamaa na marafiki walipewa mialiko kuhudhuria harusi yao. Lisa alikuwa ni miongoni mwa marafiki wa karibu ambao walikuwa wamepewa kadi ya kuhudhuria sherehe ya harusi ya Clarence na Sharon. Kadi hiyo alipewa na Sharon kwa kuwa wafanyakazi wote ndani ya kampuni yao walikaribishwa kuhudhuria sherehe na kutoa zawadi. Kwa kuwa siku hazigandi, ile tarehe ya tukio iliwadia. Clarence ndani ya suit, Sharon ndani ya shela, tayari walikuwa wameshawasili ndani ya kanisa. Watu wengi walikuwa wamejaa ndani ya kanisa kushuhudia wapendanao wakifunga pingu za maisha. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wamehudhuria ndani ya kanisa alikuwepo Lisa. Lisa aliweza kushuhudia kwa macho yake mwanaume wa ndoto zake akaribia kutimiza ndoto na mwanamke mwingine. Lisa alitamani sana yeye ndo ambaye angelikuwa yuko ndani ya shela kwa wakati ule, lakini tayari alikuwa ameshachelewa. Punde si punde padri mwenye dhamana ya kuweza kufungisha ndoa alimuuliza Clarence kama alikuwa tayari kumwoa Sharon. Kabla Clarence hajajibu swali, aligeuka pembeni na kuwatazama ndugu na marafiki ambao walikuwa wamehudhuria ile sherehe. Macho yake yalienda kugonga moja kwa moja kwenye sura ya Lisa. Clarence na Lisa walibaki wanatazamana. Lisa alijaribu kuonesha kutabasamu huku machozi yakimtiririka mashavuni. Kibinadamu Clarence alimhurumia sana Lisa, lakini hakuwa na namna nyingine ya kuweza kumsaidia. Mtaalamu aligeuza shingo yake kisha akamtazama Sharon ambaye alikuwa ameinamisha kichwa chini kwa akisubiri jibu la Clarence. Akiwa na akili zake timamu kabisa, Clarence alikubali kumwoa Sharon. Sharon naye alipoulizwa alikubali kuwa mke halali wa Clarence. Mtumishi wa Mungu hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuwafunga pingu za maisha ya Clarence na Sharon. Kisha akawatumbukiza kwenye gereza la ndoa baada ya watuhumiwa wenyewe kulizia kifungo. Hatimaye Clarence na Sharon waliingia rasmi kwenye nchi ya ahadi. Shangwe na vigelegele vikasikika ndani ya kanisa. Lisa aliweza kushuhudia kwa macho yake namna alivyokuwa amempoteza mwanaume wa ndoto zake. Mpaka kufikia hapo alijua tayari ameshampoteza Clarence. Kitu pekee cha kuweza kuwatenganisha Clarence na Sharon ilikuwa ni kifo tu na si vinginevyo. Lisa alijikuta akiwa anatoa kilio cha kwikwi ndani ya kanisa. Hakuwa na uvumilivu wa kuendelea kubaki ndani ya kanisa, alitoka nje kwa mwendo taratibu huku akiwa anaelekea mahali kusipojulikana. Kwa hakika kile ndicho kilikuwa ni kipindi kigumu kabisa kwa kutokea kwenye maisha ya Lisa. Alilia sana huku akiwaza namna alivyokuwa amekutana na Clarence kwa mara ya kwanza kabisa mpaka walipokuwa wameingia kwenye mahusiano. Alikumbuka ule utani wa Clarence katika harakati za kumfanya afurahi. Alikumbuka pia zile nyakati za furaha alizopitia kwa pamoja, zile ahadi za kuoana na kuzaa watoto wengi, na mwisho kabisa alikumbuka namna alivyomsaliti na kumtenda vibaya sana Clarence. Kumbukumbu hizo zilimtesa sana Lisa. Kilichokuwa kinamtesa zaidi ni kumkumbuka mtu ambaye tayari alishampoteza tena kwa ujinga wake mwenyewe. Baada ya ndoa kufungwa, shughuli ilikuwa bado haijaisha. Sherehe ilihamishiwa ukumbini, ilikuwa hapa nafasi maharusi kupokea zawadi mbalimbali kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki waliokuwa wamepewa kadi za mialiko. Sherehe ilipoanza, sura ya Lisa haikuonekana kabisa ndani ya ukumbi licha ya kwamba alikuwa na kadi ya mwaliko. Matukio mbalimbali yalifanyika, watu walikula, walikunywa, waliimba na kucheza. Hatimaye muda wa kutoa zawadi uliwadia. Wazazi, ndugu, jamaa na marafiki walianza kumwaga pesa na zawadi za kwa wanandoa. Ikumbuke kwamba kwa wakati huo Clarence alikuwa ni mtumishi wa serikali, hivyo marafiki zake walikuwa ni watu wenye mgongo serikalini. Lakini pia Sharon alizungukwa na marafiki wenye uwezo wa kifedha na pia alitoka kwenye familia yenye fedha. Kwa hiyo ile sherehe ya harusi ilikuwa ni ya kifahari mno. Wakati zawadi zikiendelea kutolewa, ghafla Lisa aliingia ndani ya ukumbi akiwa na mwanae mgongoni pamoja na maua ya zawadi kwa maharusi. Mtoto aliyembeba alikuwa ni yule yule aliyezaa na Clarence. Watu wote ndani ya ukumbi walishtuka na kushangaa kwa kuwa sehemu ile haikuwa rafiki kwa watoto wenye umri mdogo. Wote waliofika pale ukumbini waliwacha watoto wao majumbani mwao. Lisa alitembea taratibu na kuelekea mbele ya jukwaa kuu kukabidhi zawadi kwa wanandoa. Alipofika alimkabidhi maua Sharon huku akitabasamu. Alitazama pale mezani akaona mic. Aliinua mkono kisha akawa amechukua kwa ajili ya kuweza kutoa neno kwa wanandoa. Watu wote walibaki kimya kusikia ni kipi Lisa alikuwa anataka kuzungumza. Kwanza kabisa nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa Mr. and Mrs. Clarence. Hongereni sana kwa hatua kubwa mlioifikia. Najua haikuwa rahisi kwenu kutokana na changamoto nyingi mlizopitia. Ingawa natoa hizi pongezi lakini moyo wangu unauma sana. Moyo wangu unauma kwa sababu pengine ningelikuwa ni mwaminifu basi leo hii mimi ndo ambaye ningekuwa nimevaa shera na kuitwa Mrs. Clarence. Clarence zako macho yangu yanaumiza sana moyo wangu kwa haya ninayoyaona sasa hivi. Nahisi kama navuta pumzi ya moto ndani ya mapafu yangu. Sikujua kama yale mambo mazuri ambayo ulikuwa unanifanyaga yangelikuja kugeuka na kuwa kumbukumbu za maumivu ndani ya moyo wangu. Kila nikikumbuka nyakati bora tulizopitia na baki naumia tu na kulia kama mtoto.
Kilichoniumiza zaidi ilikuwa ni kwamba zile nyakati hazitoweza kabisa kujirudia tena kwangu, kwa sababu tayari nimeshakupoteza kwa uzembe wangu. Ile maumivu ambayo niliyokupaga ni mara mbili zaidi ya maumivu ambayo ninayopitia mimi sasa hivi. Kwa hakika umeniachia kumbukumbu zenye maumivu makali sana Clarence. Yaani kila ninapomtazama mwanao Clarence ndo nazidi kuumia na kuchanganyikiwa. Natamani sana tungeishi pamoja tukimlea mwanetu, lakini hilo haliwezekani, haliwezi kutokea kabisa kwa sasa. Clarence, kwa maumivu ninayopitia sina uhakika na kesho yangu mimi. Nahisi kama moyo wangu unaweza kuzimika muda wote ule kuanzia sasa hivi. Kama ikitokea nimezima ghafla, basi nakuomba sana Clarence mtunze mwanetu. Na imani kabisa Sharon atakuwa ni mama bora kabisa wa Clarence wetu. Lakini pia naomba kama nitakufa basi usinikumbuke kwa mabaya, kwa sababu maumivu niliyoyapitia yamenifunza na kunibadilisha kwa marefu na mapana. Lakini pia kama nitaendelea kuishi basi nitaendelea kukukumbuka na kukuheshimu kama mzazi mwenzangu. Pictures will hang on the walls, but the memories will never fade, even if you gone away. I will always remember the good and the bad times we shared together. Akimaanisha kwamba picha zitaning'inia ukutani, lakini kumbukumbu hazitafutika kamwe. Nitakumbuka siku nzuri na mbaya ambazo tulikuwa tumeshiriki pamoja. Na mimi sana nilikuwa nitaka shangazi wakati sikuwa na undugu na babako wala sikuolewa na mjomba wako. Clarence, basi mimi hapa nakukumbuka sana wewe. From the bottom of my heart natamka kwamba nakukumbuka sana Clarence. Nakumisi sana baba Clarence. I miss you so much Mr. AG. Bana, mimi naweka maiki pembeni msikilizaji, nikiwa na maana ya kwamba hapa ndo mwisho kabisa simulizi yetu bomba iliyokwenda kwa jina la I Miss You. Kumbe anayemkumbuka mwenzake ni huyu Lisa. Tangu mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami msimuliaji wako Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Ukiniita Insanity Genius mwenye aji zake au genius mpumbavu mwenye mapungufu yake, utakuja kosea. Dondosha comment yako hapo chini, sema chochote kile kuhusu simulizi. Nikumbushe tu kwamba mtunzi heshima kwake Heredi Sauza mcheki kupitia 0713 601 762, anapatikana WhatsApp kwa nambari hiyo. Lakini Simulizi Mix unacheki kupitia 0677 062 012. Anakuambiaje mtunzi? Anakuambia hivi, hatujamaliza. Next ni Crazy for You, yani kichaa kwa ajili yako, ndo simulizi inayofuata kutoka na My Valentine pia, yani kipenzi changu. Anatuambia atatuletea hiyo kitu. Kumbuka mwanzo alikuwa ametuletea, mwishoni kabisa tuletea simulizi inayoitwa If I Die, yani kama nikifa. Anatuambia kwamba Crazy for You inakuja baada ya I Miss You. See you next time. Niseme bye bye msikilizaji. Tukutane kwenye simulizi nyingine mpya.